Kwenye finals finali pale nani Benjamin Mkapa.
Hata kama Dijara kadaka magoli inabidi ufungie ufunge kama Dube.
Nimemtoa sijui kwenye, yani nimeshamdunda ule kiumbe. Alafu mwisho wa siku unakwenda kuchezea kwenye uwanja wake.
Nakwambieni ukweli, Dube kwanza ni mfupi, kimo chenyewe kirefu. Dube aweza akawapeleka timu titi, timu iliyofeli, timu iliyoshindwa.
Alafu unachukua alafu katika uwanja ambao ulitia mafanikio makubwa. Ule uwanja watu wamekula kula tano tano wengi sana.
Narudia tena, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Hivi mtu huyo kweli unafikia atacheka na wewe kaka? Mafanikio yako lazima umie.
Ateba aweza akawapeleka timu titi, timu mbovu iliyofeli, Premier League.
Azam FC wafunga madishi kushirikiana na watoto wa Mudi wakaanza kutorokea wachezaji wetu, wakaanza kuchafua ule uwanja ule.
Mungu aliye naomba sikilizeni kweli,
Mwisho wa siku hata Dube mwenyewe tukamchukua, wakamloga, akamtia ukinyemba.
kama
Mama Azam FC, hakuna watu washirikina kama watoto wa Mudi na wale Azam FC. Ninapozungumzia Azam FC na watoto wa Mudi, shamba la Bwana Eli mbuza Bwana Eli. Sasa nyenye ni mashahidi. Baada ya kuhama kule, sasa unaona tumekuja makazi mapya. Baba, mechi moja tu mwamba yule ambaye alikuwa alifunga, lakini muda wote anatabasamu. Sasa tunaona mechi yake ya kwanza kaondoka na mpira tifu magoli 3. Alafu magoli yenyewe ni magoli ya Uyangasule, pira umeme, pira Uyangasule. Nani kaombewa? Nimekwambia kuombewa kule ni kigezo, ila ninachokijua mimi Dube yule Azam FC na wale nani watoto Mungu walimloga. Sasa tumemchukua Dube, tumebeba jina, kumbe mwili umebaki Azam. Tumembeba Dube, kumbe socks zimebaki kule Azam kule. Na ndio maana kwenye mechi ya TP Mazembe tuliwapa angalizo Azam FC kwa kufunga madishi. Tukasema Dube asipofunga huko nani kule Kongo kule, tunaandamana tunaenda kubeba socks ya Azam. Unaona wamemwachia kule, katupia kule. Kwa hiyo na mechi ya leo tukamwambia asipofunga kesho tunaandamana tunaenda kubeba socks kwa Azam kufunga madishi. Leo tunaona wamemwachia. Kwa hiyo sasa tuambie, waambieni kuna timu hapa au kuna mchezaji kwa watoto wa Mudi amecheza mechi 12 na goli 5. La, Ateba ana goli mechi 12 na goli 5. Na katika magoli matano, magoli matatu ya maisha ni kombolela kutoa kwa wenzao, na maana magoli ya kutenga penalti hizo kaka. Tena ningewaomba wale TFF, naomba sheria wabadilishe kwamba kwenda kuukata msimu 2024-25 kuna kwaga kuna tuzo ya mchezaji bora, yani kwenye kiatu cha Golden Name. Naomba magoli ya penalti yatolewe, alafu tuone kama mtoto wa Mudi yule kama atakuwa na magoli.
Kwa
Magoli mtoto Ateba na magoli ya penalti kibao yule.
Utopolo alichokuonyesha Dube leo ni walisema kwamba huenda akawa mchezaji bora wa ligi.
Unaambiwa dalili ya mvua ni mawingu. Yaani mimi na uhakika kabisa nikiwa kama rais wote Tanzania naona anacheka kwa tabasamu. Naona kabisa nuru ya Dube baada ya kutoka kule Azam FC kwa kufunga madishi na soksi zile kuletwa huku sasa wamemwacha. Naona kabisa saa hili kiatu cha Golden Name mfungaji bora 2024-25. Mwamba naye huwa na uko na tabasamu mfalme anakwenda kuondoka na kiatu cha Golden Name.
Ahmed Ally alisema kwamba mkija hapa mtakuja kufia geti.
Wewe unapata yani mtoto yule nani yule ame yule ame akishakunywa mkangafu yale ndo maneno yake.
Sema mtakuja kufia hapa.
Sasa jana alitoa vitisho, anasema Yanga akija hapa, tukija hapa tutakuja kufungwa. Tukaambia mtu mzima tishiwi nyau. Yaani mimi mirefu yote nitishie nyau, mimi mirefu yote nitishie nyau. Nikamwambia tunakuja hapa, tunaishi hapa hapa, tunasepa na uwanja, tunaondoka na pointi 3. Tumeshinda tujashinda. Tena mwambieni ame. Mwambie wanaume ameshinda bila magoli ya refa. Mwambieni wanaume ameshinda na blockbuster one misery. Mwambieni wanaume ameshinda bado bila magoli ya maisha ni kombolela kukua wewe wenzio. Kwa mwambieni ame. Anataka kushindana na sisi. Mwambieni muziki bado tutasubiri sana. Mwambieni kama anaumia sisi kuja hapa. Mwambieni uwanja wa manispaa Kinondoni sio wake. Uwanja wake huko Bunju kwenye mananasi kule, huu sio uwanja wake huu. Kwanza nimemfuta mai wangu. Kwa nini nikimbie? Alinikimbia kwa Mkapa, akanikimbia kule Chamazi. Hivi nikuulize ndugu yangu mwandishi wa habari, anayekwenda kuanza na anayemaliza nani mbabe? Anayemaliza ndo mbabe, kwa mimi ndo kidume. Aliyekwepo juu mfuate huko huko, kusubiri chini anaweza kalala juu ya mtu.
Mzee Utopolo, ile gusa achia twende kwao ya mwalimu Sead Ramovic ya Kibaba umeiona leo hii.
Kwanza kocha huyu nimpe maua yake. Kwanza kumwanzisha yule kijana ambaye ameitetea nembo ya Yanga kwa muda mrefu. Yanga ile ya bakuli mnaikumbuka ile? Tunafungwa huku nakuja message kwamba nitakuwa ichangie nani naikumbuka ile? Ni bwana Shomari, nilikuwa naumia sana yule mchezaji jamani. Yaani yule mchezaji alikuwa ananiumiza. Mpaka mimi mwenyewe nikawa nasema jamani mchezaji huyu ina maana sasa hivi Yanga hayupo. Kamaliza mkataba lakini nashangaa kwenye benchi namuona yule Gamondi yule alikuwa na mambo ya umuhimu sana. Kwa sababu unamuona mchezaji unaona kabisa ameipambania klabu kwa muda mrefu. Kwenye tabu, kwenye mvua, kwenye masika, kwenye mabonde na makorongo, lakini unashindwa kumpanga. Lakini unaona leo kamba bwana umemwona kibwana leo sio kichafua. Alikuwa anadai, anaweka gambani, anaweka kwenye freezer, anagusa, anaachia, twende tukachukue pointi 3. Baba tujaondoka na pointi 3.